Naam, wapenzi na wastiti wa lugha ashrafu ya Kiswahili, hamjambo. Jina ni Mwalimu Kefah Onchaga, karibu katika uchambuzi wa hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Natumai ya kwamba kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu maudhui ambayo inapatikana katika antolojia hii ya Mapambazuko ya Machweo. Basi hii leo ni kuendelea na baadhi ya maudhui ambayo yanaleta ukaribu kazi hii ya fasihi ili iweze kuvutia mno. Kabla hatujaingia katika uchambuzi wa kazi hii yenyewe, niwaache tu kwa busara moja ambayo ni usitafute kisingizio cha kutofanya lolote. Fanya lile linalowezekana katika mazingira yaliyopo. Basi katika kutoa baadhi ya mifano ambayo inapatikana katika antolojia hii ni ya maudhui ni kwa mfano ni bidii, uvivu, uasherati, ufisadi, ulevi, umoja. Na awali nitangulia kueleza kwamba maudhui ni yale yanayozungumziwa katika kazi ya fasihi ama ni fikra ama mawazo ya mwandishi. Leo tuangalie kwa mapana na marefu nafasi ya mwanamke katika jamii, hasa tukizingatia hadithi ya Fadhila za Punda ambayo imeandikwa na Rejo Wangari. Katika hadithi hii wahusika wakuu ni Lilia na Luka. Ni wahusika ambao kwa namna moja au nyingine walianza maisha yao kwa mapenzi, lakini wanamaliza maisha yao kwa majuto na wanamaliza maisha yao kwa ule utengano, lakini mwishowe mwandishi anatuambia kwamba wote wanamalizia hospitalini baada ya mgogoro uliozuka baina yao. Naam, katika nafasi ya mwanamke, nafasi ambayo mwanamke alionayo katika jamii ni kwamba mwanamke ametawishwa. Lilia alifungiwa ndani ya kasri na Luka asitoke nje ili kutangamana na watu alivyodai Luka watamtia ujuzi. Luka anapopata habari kwamba mkewe huwa anatangamana na watu, na siku moja alikuja katika ofisi yake kumtafuta bila kumpa taarifa yoyote anavyosema Luka, tunaona ya kwamba anamfungia ndani ya lile kasri lake ambalo lipo shambani na kumhakikishia kwamba asitoke nje. Mwanamke ni mlezi. Mamake Luka anamlea Luka kwa heshima na taadhima licha ya kupitia hali ngumu ya maisha. Mwanamke ni mvumilivu. Lilia alivumilia mapigo kutoka kwa mume wake Luka na akaendelea kumpenda bado. Tunaona ya kwamba Luka ajapo kutoka kazini anampiga Lilia kuzingizia eti mboga hazijakolea chumvi, anampiga ngumi na kumuumiza vibaya sana. Kisha mwanamke ni mvumilivu. Lilia alivumilia mapigo kutoka kwa mumewe na akaendelea kumpenda bado. Tumekwisha tangulia kutaja hilo. Kisha mwanamke ni mtiifu. Lilia anapoambiwa aache kazi kwenye benki na kufanya kazi ya kuhifadhi pesa katika kanisa lao, anatii bila kupinga. Haya ni baada ya Luka kumwambia kwamba unastahiki kukaa nyumbani na kuhakikisha kwamba pesa zinazokusanywa kwenye kanisa wewe ndiye utakayehifadhi. Ni mwenye mapenzi. Mama Luka anapeleka Mama Luka anapeleka Lilia hospitalini baada ya kupigwa na Luka. Naam, salamu alaikum wasititi wa lugha ashirafu ya Kiswahili. Natumai popote mlipo buheri wa afya. Leo ni maendelezo kuhusu uchambuzi wa antolojia ya Mapambazuko ya Machweo. Kabla hatujaendelea, ningewapa tu maneno ya busara kuhusu utamu uliopo baada ya kujitolea kufanya kazi kwa bidii. Usitafute kizingizio cha kutofanya lolote, fanya lile linalowezekana katika mazingira yaliyopo. Katika kipindi chetu kilichopita tulizungumzia kuhusu maudhui. Tukasema kwamba maudhui ni fikra ama mawazo ya mwandishi. Na tukaenda mbele tukasema ya kwamba ama ni mambo makuu yanayopatikana katika kazi ya kifasihi. Basi tuendelee na mahali ambapo tulitia kikomo katika hadithi ya Rachel Wangari, Fadhila za Punda. Tukiendelea kuzungumzia hayo, tunaanza na nafasi ya mwanamke katika jamii. Tunapozungumzia kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii, ni kuonyesha jinsi ambavyo mwanamke ameonyeshwa, mwanamke amesawiliwa vipi katika jamii. Je, mwanamke yupo katika ngazi ipi katika jamii hii ya hadithi ya Fadhila za Punda? Katika kuangalia nafasi ya mwanamke katika jamii, lazima ni kuwili. Kuna ile nafasi hasi au hadhi ya chini na ile nafasi chanya au hadhi ya juu. Tukiendelea kuangalia hadhi ya juu, hivyo basi tunazungumzia kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke ni mtetezi wa haki. Mama mkwe wa Lilia anamshurutisha Luka alete ambulensi ili ampeleke Lilia hospitalini baada ya kumpiga na kumtojali huyu mpenzi wake Lilia. Mwanamke ni msomi. Lilia alisoma kwa bidii na kuhitimu kuwa mhasibu. Tunaona ya kwamba anafanya kazi katika benki mojawapo nchini. Na inadhihirika kwamba anaandamana na Luka na wanasoma katika chuo kimoja na hatimaye wanafaulu na kuhitimu. Kisha mwanamke ni mwenye bidii. Lilia anatia bidii masomoni na kufaulu, anasoma hadi chuo kikuu. Tunamuona wakiwa na Luka chuo kimoja, na bila shaka mtu hawezi kuachiliwa katika kupata ajira katika benki, lazima awe amesoma. Hivyo basi Lilia ni mtu ambaye ana kisomo cha juu ama ana kitembo cha elimu tunavyo Waswahili wanavyosema. Ni mwenye mapenzi ya dhati. Lilia alimpenda mumewe Luka, pia anaonyesha mapenzi kwa baba yake na mamake aliyetangulia mbele za haki. Mwanamke ni mwenye utu. Tunaona ya kwamba Lilia anampigia magoti babake Li Imani ampe nafasi Luka ili aje kuishi kwao nyumbani na kumsaidia. Mwisho wa siku babake anatii na kumsaidia Luka hadi masomo yake, kufadhili masomo yake hadi chuo kikuu. Kisha tuangalie mwanamke ambaye ana mtazamo, ana ile nafasi hasi katika jamii. Mwanamke ni pambo la mwanaume. Tunaona ya kwamba Hawara anaburudisha Luka na wanaonekana katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii wakitembea pamoja licha ya Luka kuwa na familia ama kuwa na mke wa ndoa ambaye ni Lilia. Mwanamke anafaa kumuunga mkono mumewe kwa vyovyote vile.
Tunaona ya kwamba Lilia alipokataa kuandamana na mumewe, tunaona ya kwamba Luka anamfokea na anaenda mbali kumtusi kwamba yeye ni mnene kama nguruwe. Mwanamke hana haki. Lilia anapomstaki mumewe Gavana Luka, sasa mkuu wa polisi angemsaidia kwa kuwa Luka alikuwa amemnunulia chakula katika hoteli. Hivyo basi Lilia angemstaki mumewe, ilimbidi arudi nyumbani na kuyasahau hayo yote. Mwanamke ni kiumbe cha kuridhia kila kitu asemacho mwanamume. Lilia anaridhia kubaki nyumbani, kisha Lilia anaridhia wakati ambapo Luka anamwambia kwamba wanataka kuuza kanisa. Hivyo basi mwanamke hana usemi wote ule. Kisha mwanamke kwa mfano tumtoe Lilia, Luka anamwambia kwamba aache kazi. Bila shaka naye mwanamke Lilia anaacha kazi na anabaki pale nyumbani kusumbua riziki ya kukusanya zile pesa ambazo zinatolewa pale kanisani mwao. Mwanamke ni msaliti. Yule mwanamke ambaye gavana Luka alikuwa naye alikataa kuja kumtembelea baada ya kusikia kwamba Luka hatembei tena. Hivyo basi akamtupilia mbali na kuanza na shughuli zake zilizomhusu. Tunapozungumzia kuwili sasa hivi, unapotaja swali linalohusu nafasi ya mwanamke katika jamii, unataja nafasi hasi na ile nafasi chanya katika jamii. Lakini ukiangalia katika hoja zetu ambazo tumezitoa hapa kwenye kiwabu, hoja ni za pamoja. Hivyo basi unastahiki kufuata hoja hizi ili upate uelewa na mantiki. Natumai ya kwamba umeridhika na hoja hizi ambazo nimezitoa awali. Na mwisho, mwanamke anajali maslahi ya wengi. Lilia anajisabilia kumsaidia Luka licha ya kutoka katika familia maskini. Anamsaidia kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba Luka anaishi kwa amani na mambo ambayo ni mengi yanayomzunguka Luka yamepotelea mbali. Tukuje katika swala linalohusu uongozi mbaya. Uongozi mbaya unadhihirika pale ambapo kiongozi amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi hawana doa wala toa. Lakini baada ya gavana huyu Luka kuhakikishia wananchi kwamba atatumikia na kusuluhisha baadhi ya migogoro ambayo imewakumba, tuone jinsi ambavyo Luka alienda kinyume na yale ambayo alikuwa ameyatoa ahadi hapo awali. Baada ya Luka kuwa gavana, anawatenga wananchi, hakushughulika kuwasaidia kuinua maisha yao, ila madaraka yalimulevya. Luka anajijengea kasri na pesa ambazo alistahiki kuzitumia kuinua hali ya maisha ya wananchi. Haya yanapatikana katika ukurasa wa 5. Hajali habari, hali duni ya maisha ya raia. Hoja nyingine ni kwamba Luka anaandamana na hawara wake na kusahau waliomchagua. Akimuona mumewe kwenye vyombo vya habari ameandamana na yule mwanamke. Basi tunarejelea marejeleo yetu ni katika ukurasa wa 7. Utapata kwamba Lilia anamuona mumewe akiandamana na yule hawara mwanamke ambaye alikutana naye katika ofisi wakati alienda kumjulia hali mumewe. Luka anauza kanisa lililokuwa la baba mkwe na kutumia pesa hizo kujipigia debe kuwania gavana. Hili jambo ni jambo ambalo linasikitisha mno, maana mambo yanayohusiana na kanisa na siasa, hivyo hali hii haileti ule usawia uliopo katika uhalisia.
Maana Lilia na Luka wangeketi pamoja wapate suluhu, lakini kwa sababu mwanamke hasemi lolote katika jamii, tunaona kwamba Luka hampi nafasi Lilia kuzungumza hata neno moja kuhusiana na kuuza kanisa. Naam. Tunapoendelea tunaangalia kuhusu jambo linalohusu kuhusu uongozi mbaya unasabiliana na swali linalohusu siasa. Wanasiasa wa kiume wanaandamana na wake zao ili kuvutia wapiga kura. Luka anaandamana na Lilia upavuni pake ili ijumuize taswira ya kiongozi anayedhamini ndoa na familia. Wanawake wanastahiki kuwaunga mkono waume zao siasani. Luka anakereka anapotambua kuwa Lilia haonekani katika mikutano yake tena. Kuna kampeni za kisiasa kwa wananchi. Luka anaendelea kampeni kwenye mikutano ili kuchaguliwa kuwa gavana. Basi marejeleo yetu ni katika ukurasa wa 6. Siasa ni uongozi, huvuruga familia na ndoa. Ndoa ya Luka na Lilia inatiwa doa na kuwa taabani anapoemewa na shughuli za kisiasa na kuanza uzinzi na wanawake wengine. Kwa mfano yule mwanamke Hawara ambaye alikuwa anatembea naye kila wakati katika shughuli zake za kila siku. Madaraka yanalevya Luka. Baada ya kuchaguliwa, anajengea kasri la gavana, anasahau hali duni ya maisha ya raia. Haya yote yanaonyesha kwamba Luka ni mtu ambaye ni mbinafsi, anajibinafsisha baada ya kuketi kwenye kiti cha madaraka na kuwasahau wale waliompigia kura. Tukiingia katika maudhui mengine, maudhui ya mapenzi, babake Lilia anampenda Lilia hadi kuitikia wito wa kumsaidia Luka ili naye aendelee kimasomo. Mamake Luka anamsaidia Lilia na kumchukua mpaka hospitalini kupokea matibabu baada ya kupigiwa na Luka ya kwamba mkewe anazidiwa. Babake Lilia anampenda Luka, ndio maana anampa nafasi katika kanisa lake ili awe mhubiri. Na baada ya kufariki kwa Imani, aliyechukua uongozi wa kanisa lake ni huyu huyu Luka. Wananchi walimpenda Luka na kumuonyesha mapenzi ya dhati kwa kukubali kufunga ndoa naye. Hili linadhihirika wakati ambapo wananchi walimpenda Luka na kumuonyesha mapenzi ya dhati kwa kukubali kumpigia kura. Kubali kumpigia kura. Basi hoja nyingine ni kwamba wananchi walimpenda Luka na kumuonyesha mapenzi ya dhati kwa kukubali kumpigia kura ili awe gavana wa jimbo lao. Maudhui mengine ni utabaka. Katika maudhui ya utabaka kuna tabaka la juu linaloongozwa na gavana Luka, tabaka la chini wananchi, tabaka la chini. Naam.
Katika hoja nyingine, wananchi walimpenda Luka na kumuonyesha mapenzi ya dhati kwa kukubali kumpigia kura ili kuwa gavana wao. Maudhui mengine ni utabaka. Katika maudhui ya utabaka kuna tabaka la juu linaloongozwa na gavana Luka, tabaka la chini ambalo linawakilishwa na wananchi maskini na tabaka la kati ambalo sasa linawakilishwa na Pastor Lee Imani. Luka anachenga kasri bora ambalo anaishi na wananchi wa kawaida wakiburura na hali duni ya maisha. Mwanzo, Luka anapoonekana kanisani inadhihirika wazi kwamba ni mtu ambaye ametoka katika tabaka la chini katika ukurasa wa pili. Suruali fupi ambayo uzi umetokea kiunoni katika ukurasa wa tatu. Maskini mavazi hana. Babake Lilia ni mtu tajiri na ana kanisa na ana uwezo wa kuwasaidia watu. Alimsaidia, kwa mfano alimsaidia Luka kumlipia karo. Tukija katika maudhui ya umaskini, Luka anapoingia kanisani alivaa nguo mararuraru. Kisha hoja nyingine, wananchi wanateseka na hali yao duni ya maisha licha ya kumchagua Luka ambaye anajali maisha yake tu. Kwa mfano anajijengea kasri. Mhubiri na maudhui ya uongozi mbaya katika hadithi ya Fadhila za Punda. Baada ya Luka kuwa gavana, anawatenga wananchi, hakuwashughulikia kuwasaidia ili kuinua maisha yao, ila tu madaraka yalimlevya. Luka anajengea kasri na pesa ambazo alistahiki kuzitumia ili kuinua hali ya maisha ya wananchi. Ukisoma katika ukurasa wa 5 haya yatabainika. Luka hajali habari hali duni ya maisha ya raia. Luka anaandamana na hawara wake mjini na kuacha kushughulikia wananchi waliomchagua. Katika ukurasa wa 7, mkewe Lilia akimuona mumewe kwenye vyombo vya habari ameandamana na yule mwanamke ambaye walikutana naye ofisini wakati ambapo alienda kumjulia hali mumewe. Luka anauza kanisa lililokuwa la baba mkwe na kutumia pesa hizo kujipigia debe kuwania ugavana. Maudhui mengine ni mapenzi. Babake Lilia anampenda Lilia hadi kuitikia wito wa kumsaidia Luka wakati ambapo Lilia alienda kwa babake na kumpigia goti ili amsaidie kijana huyu wa kimaskini. Mamake Luka anamsaidia Lilia na kumchukua mpaka hospitalini kupokea matibabu baada ya kupigwa na Luka. Hivyo basi huyu mamake Lilia ni mwenye mapenzi ya dhati. Samahani, mamake Luka ni mwenye mapenzi ya dhati, maana anamsaidia na kuokoa Lilia wakati ambapo Israeli alikuwa anataka kuchukua nafsi yake. Baba Lilia anampa Luka nafasi katika kanisa lake ili awe mhubiri kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa Luka. Wananchi walimpenda Luka na kumuonyesha mapenzi ya dhati kwa kumchagua kuwa gavana wao. Na kuna maudhui mengine mengi, kwa mfano mamake Lilia anapenda familia yake, kuwachekesha wakiwa sebuleni na kadhalika. Basi tunapozungumzia kuhusu maudhui ya utabaka, ndugu msikilizaji na mtazamaji, lazima kwanza uelewe nini maana ya utabaka. Tabaka Ni kundi la watu wenye hali moja linalotokana na jamii yenye mfumo wa kiuchumi ambao hugawanya watu kufuatana na uwezo wao wa kumiliki na kutawala njia za kuzalisha mali katika jamii. Hivyo katika hadithi hii ya Fadhila za Punda kuna wahusika ambao wapo katika tabaka la juu, katika tabaka la kati na lile la chini ambalo linawakilishwa na Luka wakati ambapo anaingia kanisani, amevaa nguo mararuraru na kadhalika. Hivyo tukiangalia baadhi ya hoja ambazo zinadhihirika katika hadithi hii ya Fadhila za Punda ni kwamba Luka anajenga kasri bora ambalo anaishi na wananchi wa kawaida wakibururwa na hali duni ya maisha. Mwanzo Luka anapoonekana kanisani inadhihirisha wazi kwamba ni mtu ambaye ametoka katika tabaka la chini. Ukirejelea katika ukurasa wa pili, Luka alikuwa amevaa suruali fupi ambayo uzi umetokea kiunoni. Babake Lilia ni mtu tajiri na ana kanisa na ana uwezo kuwasaidia watu. Kwa mfano, alimsaidia Luka kwa kumlipia karo shuleni na hata kumuajiri katika kanisa lake. Maudhui ya umaskini tuangalie. Luka anapoingia kanisani alivaa nguo mararuraru. Hii inadhihirisha kwamba ametoka katika jamii, katika familia maskini. Wananchi wanateseka na hali yao duni ya maisha baada ya kumchagua Luka ambaye anajali maisha yake tu. Kwa mfano, anajengea kasri. Mhubiri alimpa kazi mamake Luka ili kujisaidia kuondoa hali duni ya maisha iliyomtawala yeye na familia yake. Luka alifanya kazi ndogo ndogo kwa mwisho wa juma na likizo ili kujilipia sehemu ya karo. Na tuangalie maudhui mengine ya ndoa. Ndoa katika muktadha huu tunaangalia wale watu ambao wameoana. Licha ya kuoana kuna mambo mengi ambayo yanasibu. Luka na Lilia wanaoana, lakini ndoa yao inajaa doa na toa. Luka anamtema Lilia na kuwa na jicho la nje. Tunaona ya kwamba anashiriki mapenzi ama anakuwa na jicho la nje, anakula uroda na hawara. Babake Lilia anampenda mke wake wa ndoa. Licha ya mke kutangulia mbele za haki, anaporaiwa na waumini, tunaona ya kwamba anakuwa na msimamo usiotetereka na kusema ya kwamba hawi tena. Katika maudhui tena ya ndoa, waume hawasikilizi wake zao. Maana kwa mfano Luka anapoamrishwa na mamake kutuma ambulensi, kwa kweli tunaona ya kwamba anafanya hivyo. Na mke wakati mwingine anateseka ama anateswa. Kwa mfano Lilia anapigwa vibaya sana na Luka hadi kuumia na kumalizia hospitalini. Wanawake katika ndoa wanapitia dhuluma za kijinsia. Kwa mfano Lilia anapitia mateso makali mikononi mwa Luka ambaye ni mumewe. Wanaume wanafaa kurejea nyumbani wakiwa na ndudu, lakini anaporejea nyumbani usiku ule Luka, Lilia anatarajia amletee ndunda, badala yake anampa vipigo. Katika ukurasa wa 6. Wanawake wanafaa kuwapokea waume zao jioni wakirejea kutoka kazini. Lilia angekesha usiku kucha akimwongojea mumewe kurejea kutoka Kazini katika ule ukurasa wa kwanza. Na katika ndoa inadhihirika ya kwamba mke hapaswi kuwa mnene. Tunaona ya kwamba wakati Lilia amekuwa mnene, tunaona ya kwamba Luka anamtusi anasema ya kwamba una mwili kama nguruwe. Tuangalie tena hoja nyingine ambayo ni ya maudhui ukatili. Lilia alipigwa mara kwa mara na Luka na kumwachia makovu usoni. Luka alimpiga Lilia, kama si mama kumchukua hospitalini basi kungetokea maiti ama Lilia angekuwa maiti. Mabadiliko ni baadhi ya maudhui pia yanatokeza katika hadithi hii. Luka wanakutana na Lilia. Hapo maisha ya awali ya Luka ya kimaskini yanabadilika. Luka anapochukua kiti cha ugavana alimtema Lilia hata kuanza kumpiga ovyo bila kujali. Maisha ya mama Luka yanabadilika pindi mwanawe Luka alipopigiwa kura na kuchukuliwa kuwa gavana mpya. Luka anakuwa na jicho la nje na kuenda kumuona mkewe mara moja moja. Luka anauza kanisa la babake Lilia na kutumia pesa kujipigia debe. Lilia anaacha kazi ya uhasibu kwenye benki na kuanza kuhifadhi pesa za kanisa. Luka alipomaliza masomo yake alianza kazi ya kuhubiri katika kanisa la babake Lilia. Luka anaacha kazi ya kuhubiri na kukimbilia ugavana. Mwisho tunaona anachaguliwa kuwa gavana ambaye ni msaliti. Kuhusu maudhui ya taasubi ya kiume ni kwamba Luka hampi nafasi mkewe kusema lolote au kuamua lolote. Lilia anaposema hupigwa ngumi, teke, kofi na hata kufokewa kama mnyama. Luka anakuwa mkali kwa mkewe baada ya kuwa gavana. Hampi nafasi mkewe kukaa nyumbani ila yeye kutembea na hawara mjini. Luka anamtawisha Lilia sababu ni kumtembelea ofisini bila kumjulisha. Luka anamwambia Lilia kuacha kazi ya benki na kufanya kazi ya kuhifadhi pesa katika kanisa lao. Luka anampiga Lilia kipigo ambacho kinamsukuma Lilia kuenda katika kituo cha polisi. Mwishowe hakusema alilofanyiwa na Luka kwa polisi, aliogopa huenda akafanyiwa makubwa na mumewe, kwa sababu yule polisi alikuwa amenunuliwa chai awali na gavana. Luka anampiga Lilia anapouliza kuhusu hawara wanayoonekana naye katika mitandao ya kijamii. Hili linaonyesha kuwa mwanamke hastahiki kuuliza lolote kwa mumewe. Wanawake wanastahiki kutoa miadi kabla ya kukutana na waume wao ofisini. Kwa mfano, Lilia anapoenda katika ofisi anakofanya kazi mumewe Luka, tunaona kwamba Luka anamfokea vibaya sana na kumwambia kwamba asije ofisini bila kumpa taarifa awali. Tutakutana katika kipindi kijacho, tutaangalia kuhusu mbinu za lugha. Nashukuru sana msikilizaji na mtazamaji, ungana nami katika vipindi vitakavyokuja ili tuweze kuelimishana zaidi. Asanteni.